You have the right to stop such a leader.
Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imewataka viongozi wa makanisa na taasisi za kidini kuchukua msimamo mkali dhidi ya wanasiasa wanaotumia maeneo ya ibada kueneza matamshi ya chuki na uchochezi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa NCIC Askofu Daktari Kefa Nyamweya Omae, viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuzuia matumizi mabaya ya madhabahu kwa jumbe zinazoweza kuchochea chuki na mgawanyiko.
In case a political leader comes to your church in the name of coming to worship, but actually with a hidden motive, you have the right to stop such a leader from uttering narratives which are designed for hate speech, incitement.
Omae hali kadhalika amewataka viongozi hao kuwa na ujasiri katika kufanya maamuzi, hata kufikia hatua ya kukata kipaza sauti iwapo mwanasiasa atatoa matamshi ya uchochezi wakati wa ibada.
You have the power, like some of us have done, where actually the technical crew that provides sound had to switch off the mic of that leader. And the man of God in the house takes his mic and continues with the service. Let's be bold and be courageous.
Aidha, NCIC imeonya kuhusu kuenea kwa matamshi ya chuki, taarifa potofu na propaganda kwenye mitandao ya kijamii, ikisema wahusika wanaweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Tume hiyo imeendelea na mikutano na wadau tofauti jijini Nairobi wiki hii, leo Jumatano ikiwa ni zamu ya viongozi wa dini, huku viongozi hao wakiahidi kushirikiana na tume hiyo kukomesha matumizi ya madhabahu kueneza chuki na uchochezi.
We have guidelines, and these guidelines are supposed to be followed because when they come as worshippers, we expect them to just worship. But you see, these leaders, when you give them the mic, sometimes they go overboard. And they go overboard to insult one another.
Hata hivyo, viongozi wa kidini wameomba kuzidisha juhudi za kuhamasisha vijana dhidi ya kutumika kisiasa wakati wa kampeni, wakitakiwa kutoa majukwaa ya kuwapa ushauri nasaha. Omae vilevile amewataka viongozi wa kidini kuwa wapatanishi katika jamii na kusaidia kuwaunganisha Wakenya na viongozi wao wakati wa migogoro na mivutano ya kisiasa.
And I know we have quite a number of our interfaith leaders who have trained in mediation. We would want to bring you alongside so that apart from prevention, we can also reach out to those who have been affected. Where there are conflicts, you come in as mediators.
Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, mimi ni Carlson Mgodo.